Hadi kufikia tarehe 29 Agosti 2022, nimesema saa 2 asubuhi hii, linaendelea vizuri, ambapo kiwango cha kaya ambazo zimehesabiwa kimefikia asilimia 93.45. Nimesema kufikia asubuhi hii saa 2. Haya ni mafanikio makubwa yaliyotokana na utayari mkubwa sana wa wananchi kushiriki kuhesabiwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Kulingana na ratiba ya zoezi la kuhesabu watu ambalo linatakiwa kuhitimishwa tarehe 29 Agosti 2022, lilitakiwa lifanyike kwa siku 7 kuanzia tarehe 23 hadi 29 Agosti 2022 kwa kuzingatia usiku wa kuamkia siku ya sensa ya tarehe 23 Agosti 2022 kama usiku wa rejea. Yaani hata kama leo utahesabiwa, usiku wa rejea ni tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Aidha, taarifa zilizokwisha kusanywa zinaonyesha kuwa bado kuna asilimia 6.55 ya kaya ambazo hazijahesabiwa. Inawezekana tusiweze kufikia kaya zote zilizobaki kwa leo, na lengo letu ni kuhakikisha kila mtu anahesabiwa. Ndugu wanahabari, kutokana na hali hiyo, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. La kwanza, napenda kutoa wito kwa wananchi wote ambao hawajahesabiwa wahakikishe wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani wa sensa waliopo katika maeneo yao ili wahesabiwe kabla ya leo jioni ya tarehe 29 Agosti 2022 jioni. Ya pili, makarani wa sensa wapo wa kutosha katika maeneo ambayo bado kaya nyingi hazijahesabiwa. Waratibu wa sensa katika wilaya wamefanya utaratibu wa kuongeza makarani kutoka maeneo ya jirani ambapo wamekamilisha kuhesabiwa kwenda kwenye maeneo yenye uhitaji ili kazi hiyo ikamilike kwa wakati. Yaani tunahamisha makarani waliomaliza kazi kwenda kusaidia maeneo ambayo kazi bado inaendelea. Namba 3, aidha, endapo itatokea hujahesabiwa leo tarehe 29 Agosti 2022, bado unayo nafasi ya kuhesabiwa. Katika kufanikisha hili, mambo yafuatayo yatazingatiwa. A, ni kwamba mwananchi unashauriwa uende moja kwa moja kwenye ofisi za serikali ya mitaa, onana na mwenyekiti au mtendaji wa mtaa unaoishi na hakikisha unawaachia namba ya mawasiliano ili karani akufuate ulipo na kuanza kazi ya kukuhesabu. Kwa hiyo kama hujahesabiwa, pita kwenye ofisi ya serikali za mitaa, utakutana na mwenyekiti au mtendaji pale, uache namba yako mwananchi, ili yule karani pale akupigie simu kwamba uko wapi kusudi aende huko akufate. B, kwa maeneo ya vijijini, mwananchi ambaye hajahesabiwa aende kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji anachoishi na aache namba ya mawasiliano ili makarani wakufate ulipo ili wakuhesabu. Kwa sababu tumesema maeneo yetu ya kuhesabia katika vijijini ni kitongoji. Kwa hiyo kama mwananchi wewe hujahesabiwa kwa sababu yoyote ile, basi nenda kwenye ofisi yako ya kitongoji kwa mwenyekiti, uache namba pale, karani atakayehusika atakupigia simu ili akufate pale unapokuwepo wewe.
Na Ofisi ya Taifa ya Takwimu imeandaa namba maalum za mawasiliano, yani call centers, kwa ajili ya wananchi ambao hawajahesabiwa kupiga simu moja kwa moja makao makuu Dodoma, ili utaratibu wa kupeleka makarani eneo husika ufanyike kwa wakati. Sasa hapa ndugu zangu, kuna namba zenyewe ambazo zimeletwa hapa. Namba ya kwanza ni 0753, nirudie, narudia 0753 66 54 91. Namba nyingine ni 0764 44 38 73. Namba nyingine ni 0626 14 15 15. Na namba ipo nyingine 0784 66 54 04. Na namba ya mwisho ni 0656 27 94 24. Naja kurudia namba. Kwa namba hizi zitaanza kutumika kesho tarehe 30 Agosti 2022 hadi tarehe 5 Septemba 2022, ikiwa ni muda wa siku 7 wa ziada ili kumwezesha mwananchi kupata haki yake ya msingi ya kuhesabiwa. Hizi namba nilizowapa zitaanza kutumika kesho mpaka tarehe 5 mwezi Septemba. Kwa hiyo hizi ni siku 7 za ziada watakazotumia namba hizi nilizotoa. Na namba hizi zitawekwa kwenye tovuti ya Ofisi ya Takwimu ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa anwani, leo mtaandika kweli, www.nbs.go.tz. Nirudie, ni namba ya nini. Na zitasambazwa pia katika mitandao ya kijamii ili ziwafikie wananchi wengi iwezekanavyo. Aidha, nawasihi wananchi watumie busara na kutumia hizi namba kwa lengo tu la kufanikisha sensa na sio vinginevyo. Namba A. Natoa wito pia kwa kamati za sensa ngazi ya mkoa, wilaya, kata, kijiji na mtaa kuhakikisha wanatoa namba za mawasiliano kwa ajili ya wananchi ambao watakuwa hawajahesabiwa ili waweze kupiga simu kueleza waliko ili utaratibu ufanyike wa kupeleka karani wa sensa ili akawahesabu. Kwa hiyo hizi ni njia nne ambazo tunaweza kuhakikisha kama nia yako ni kuhesabiwa, basi nafasi hii unayo. Na tunaomba kwa hakika wananchi, hili ni zoezi muhimu sana kwa nchi yetu. Inawezekana sababu moja au nyingine wewe hukufikiwa, labda ulikuwa haupo, labda uliondoka kidogo, au ulifanya wakati karani amefika eneo hili, lakini nafasi hii bado ni yako. Kama tunasema tunataka kila mtu ahesabiwe, kwa sababu mwisho wa siku keki yetu ni ile ile moja. Sasa kama kuna watu nje ambao hawakuhesabiwa, inakuwa ni tatizo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepanga pia Kufanya sensa ya majengo mara tu baada ya kukamilika kwa zoezi la kuhesabu watu. Kwa sensa hii itajumuisha kukusanya taarifa za majengo yote ya makazi na yasiyo ya makazi nchi nzima kwa ajili ya kuboresha sera na kupanga mipango na ya kimkakati ya kuboresha sekta ya nyumba nchini. Kwa hiyo tunafanya sensa pia ya majengo kwa sababu ya kutengeneza sera ya kuweza kuwa na sera nzuri zaidi ya makazi katika nchi. Maanake haitoshi mtu kuita una uchumi wa kati wakati uhakika kwamba namba kubwa ya watu wanakaa katika nyumba ambazo hazifanani na uchumi wa kati. Kwa hiyo ndio maana zoezi hili linawekwa kwa sababu hiyo. Zoezi hili litafanyika sasa kwa siku tatu kuanzia tarehe 30 Agosti 2022 hadi tarehe 1 Septemba 2022. Kwa hiyo yale tangazo la nyuma ni wale wachache ambao hawajahesabiwa. Kwa hiyo zoezi hili lingine la majengo litaendelea kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi wamehesabiwa, isipokuwa wachache hapa na pale. Napenda kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kwa makarani walio wahesabu katika maeneo yenu kwa kutoa taarifa sahihi za majengo. Makarani waliofanya sensa ya watu na makazi ndio hao hao watapita tena kwenye majengo yao yote yaliyo kwenye maeneo ya kuwahesabu watu ili kukusanya taarifa za majengo. Ndugu zangu wanahabari, kabla sijahitimisha, napenda kuwashukuru tena wananchi wote kwa mwitikio mkubwa sana ambao walionyesha katika kipindi chote cha maandalizi na wakati wa kuhesabu watu. Tumepokea mwitikio, tumepokea hamasa, wananchi wamekuwa tayari kabisa kutaka kuhesabiwa. Ni bahati mbaya tu, unajua kaya ikishakuwa kubwa sana, karani anachukua muda mrefu zaidi. Lakini hata hivyo watu wamekuwa na uvumilivu mwingi. Kwa hiyo ni lazima kila Mtanzania ajivunie kama Mtanzania kuwa nimehesabiwa na kuwa umejumuishwa katika mipango ya maendeleo katika nchi yetu. Hiyo idadi ya watu utakayopata mwishoni, wewe useme na mimi nimo. Mimi nakwambia utasutwa nafsi yako kama we haumo. Na pengine uwe na uhodari wa kufunga mdomo tu, lakini nafsi yako itakusuta. Tunaomba sana kila Mtanzania ajisikie hivyo. Mwisho, serikali inapenda kuendelea kuhakikisha wananchi wote kuwa watahesabiwa, lakini inazidi kusisitiza kuwa taarifa zote zitakazokusanywa zitahusu watu wote waliolala katika kaya yao usiku wa kuamkia siku ya tarehe 23 Agosti 2022. Yaani hata kama utakusanya tarehe 5, lakini reference iwe tarehe 23 mwezi wa Agosti 2022. Ndio reference day. Hivyo rai yangu kwenu wananchi wenzangu, tuweke vyema kumbukumbu muhimu za watu hao waliolala katika kaya yako usiku ule wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa Agosti 2022. Na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari, na hakika wote mmehesabiwa, na lakini tunawashukuru sana kwa udao mkubwa ambao mmeendelea kufanya kazi na sisi. Hii kazi bado inaendelea. Hii ni hatua tunasema kitaalamu ya sensa ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza ilikuwa ya maandalizi, awamu ya pili hii ya kuhesabu watu, iko awamu ya tatu baada ya kuhesabu watu.